Ukipanda ndio utachovuna. Unajali wanyama kuliko mwanao baba we, yatakufika majaribu, utakosa pa kushika. Oh, oh baba we, eh.
Mimi nikwambie Koku, mimi sipendi kabisa unakuwa karibu na mwanaume mengine kwa sababu mimi nakuwa najisikia vibaya kama ambavyo mwenyewe unasemaga.
Mimi huwa nasemaje?
Sasa hata jana tu uliniambia kwamba na mimi nikakufuatilizia hivyo hivyo ulivyoniambia.
Tena umenikumbusha. Jana mdalo umeniacha kule, muda narudi nilikutana na yule mwanamke wako, tena akiwa na rafiki zake. Wakataka kunifanyia fujo.
Nani Fero?
Huyo huyo, kumbe bado upo naye.
Hii, mimi Fero siko nako ka Fero, haki ya Mungu nakwambia. Yaani kanajipendekeza tu kwangu mimi mwenyewe sikataki.
Sasa mbona bado ananifuatilia mpaka muda huu?
Haki ya Mungu.
Sio haki ya Mungu mjomba.
Yaani nitakachomfanyia Fero hata sahau. Yaani nitamkomesha afu hata kufuatilia tena.
Basi sawa, ngoja nishuke huko tolini kwa Zawadi nikamsaidie dada kazi. Tutaonana baadaye. Tulisema leo na shemeji Jeremia atakuwepo.
Ehe, katakuja afu kakija si tena mimi nitakuja nikwambie sasa au nitakupigia simu kwa sababu dakika nina sweti.
Basi sawa kipenzi. Bye.
Yaani Koku yani sawa sasa Koku eti.
Bye. Nakupenda.
Imenti ya itutira ibingwe.
Selina, mjomba yuko wapi?
Kwani namnyonyesha au mimi mlinzi wake hadi nijue alipo?
Wewe tumbili wewe. Unajua usio unanijibu ujinga ujinga takwa. Ehe, mjomba nakutafuta.
Kuna shida gani Mashimba?
Mjomba, nimepita kule kwenye mamiti. Nikamkuta yule kijana Jeremia yuko na Zena kwenye mamiti kule.
Ha?
Yaani kibaya zaidi nilivyowaona. Yaani wamelaliana. Hivi unajua ni dharau kabisa hiyo. Nikasema nimfuate pale. Niende hata nika Mjomba, naomba uje unipe na mimi niwe natembea na panga. Nilitakiwa pale nimchinje kabisa yule kijana.
Serina.
Abe baba.
Wewe uniambia tena yuko wapi?
Mimi aliniaga kuwa anaenda kule kwa mjomba. Sasa nashangaa kusikia eti yuko na Jeremia.
Serina, msitake kunichezea akili mimi. Msinichezea akili. Mashimba. Naomba tuongozane sasa hivi. Nione hicho kidume ambacho kina mapana, kinavamia familia yangu, kinaweza kulaza watoto wangu kwenye miti. Sawa.
Baba, nilikuwa nimeivisha chakula, sasa nikawa nimetoka tu kidogo kufata maji. Tunaweza tukala kwanza?
Chakula? Mashimba, hebu tuongozane.
Mimi mjomba nikisema unaweza kaniona mimi muongo. Haya, umeona mwenyewe. Yaani ni waajabu baba.
Nimejionea mwenyewe. Kama katoka polisi kafika nyumbani kawa mbogo.
Na ni kweli hata sekunde moja haijapita huyo kashabadilika. Kwa ndo tunaishi hivyo yani.
Zenu na baba.
Dada,
Uko wapi sasa hivi?
kwa nini unaniuliza hivyo? Kwani kuna nini?
Kama bado uko na Jeremia, tokeni hapo haraka sana, baba anakuja huko.
Na ni nani aliyemwambia baba kwamba mimi niko na Jeremia?
Na huu sio muda wa maswali. Unacheka. Unacheka sio?
Hapana dada, mimi sikucheki, lakini nimefurahi tu kwa sababu mimi sasa hivi niko zangu kwa mjomba hapa na kunywa zangu soda huko, mimi nishaondoka muda.
Ah. Yaani huyu Mashimba huyu. Ukija tutaongea. Mshenzi sana.
Basi sawa dada, hamna shida, ila ondoa wasiwasi kuhusu mimi.
Haya, ndio hivyo. Oh, baadaye.
Sawa.
Hey, leo baba angemkuta hapo, sijui nini kingetokea. Hey, Mungu huyu.
Bila shaka atakuwa ni Selina wewe.
Ni kweli mjomba ni Selina, amenifurahisha tu hapa.
Naye yuko wapi?
Ah, nimemwacha nyumbani, alikuwa na kazi.
Alafu Selina huyu ni mvivu sana kutembea.
Hapana mjomba, kazi tu zilikuwa zimembana, ndio maana sijaja naye.
Alikuwa anasemaje? Mbona kakufurahisha sana?
Ni kweli amenifurahisha, maana ameniambia mzee Simoni na Mashimba wako huko wananisaka.
Anakusaka? Kisa nini? Au hapendi uje kwangu?
Hapana mjomba, wala sio hivyo. Lakini Jeremia na familia yake wamesharudi kutoka msibani. Hivyo Jeremia akawa ameniomba tukaonane. Sasa kumbe wakati tumekaa pale kwenye shamba la miti, Mashimba kapita katuona. He, huyo kapeleka ujumbe kwa baba. Ndio wako wananitafuta.
Na huyu Mashimba bila shaka atakuwa amejiingiza kwenye swala lenu.
Kabisa mjomba, wala hujakosea, lakini sidhani kama ataweza kwa sababu yeye mwenyewe mjomba wake kashindwa. Yeye ataweza kweli?
Na baba yako angejua huu ndio ulikuwa muda mzuri wa kulimaliza hili swala. Angekupa baraka mkaenda kuishi na Jeremia.
Ndio hivyo, hataki kabisa. Wewe mwenyewe ulimsikia kauli zake, hataki hata kidogo. Yaani mimi mjomba, ambacho ninakiwaza, najua hivi karibuni tu nimekaribia kwenda nyumbani kwangu nikaishi mimi na Jeremia.
Mjomba bwana, hata mimi niko upande wenu. Na ikibidi umwambie Jeremia aje nimsaidie maisha kidogo ili mkaanzishe familia yenu. Najua saizi kijana watu ana wakati mgumu, kapitia changamoto nyingi, nitawasaidia.
Jamani mjomba wangu kweli, ndio maana nakupenda.
Sasa huwa tunatania. Usijali mjomba, usijali.
Usingekuwepo mimi sijui ningekuwa kwa nani sasa hivi.
Sawa mwanangu.
Basi sawa mjomba, mimi nitamwambia tena nikitoka hapa lazima nikamtafute.
Sawa sawa. Mwambie tu aje, hakuna shida, nitamaliza.
Basi sawa, mimi nimefurahi.
Wako wapi sasa?
Mjomba, walikuwa hapa. Walikuwa wamekaa hapa hapa.
Sasa wako wapi hawa washenzi hawa? Wako wapi?
Anko walikuwa wamekaa hapa. Hata ukiangalia kuna dalili kabisa za watu hapa. Walikuwa wamekaa. Mimi nimewaona walikuwa hapa. Labda kwenye mwembe.
Au walikuona?
Labda. Yaani kibaya zaidi, mjomba, kama ingekuwa ni wewe walivyokuwa wamelaliana, yaani nilipatwa na hasira. Yaani anko, hawa watu wanadharau mbwa hawa, hawa mbwa hawa. Anko, naomba uniruhusu tu mimi nifanye maamuzi.
Lakini bwana Mashimba nishakwambia. Yaani ukiwa mpole sana hapa kijijini utaonekana mpumbavu, weke mjinga. Yaani hapa ilitakiwa baada kuwaona, ilitakiwa unyonge, wewe tumetupa. Yaani nitarejea uniletee taarifa kwamba Jomba, kesi nimemaliza. Mwanangu. Hapa
Yaani
Mashimba,
Wanadharau sana.
Kwani usingenyonga sasa? Kwani usingelinyonga?
Sasa ulishawahi kuniambia kwamba kila kitu nipate utaratibu, lazima nikuulize wewe.
Mashimba, nisha kufundisha nini? Mengine nishakwambia sio lazima uambiwe, lazima ujiongeze. Kwani usingechukua maamuzi hapo? Nikakutumesha ua. Mwanangu akarudi nyumbani. Ulikuwa umemaliza suluhisho.
Tena ni polini humu, hakuna mtu yeyote ambaye angejua.
Ay, tufanyeje sasa?
Mimi nadhani labda twende kwa mjomba Kisunga, atakuwa kule.
Kweli? Mashimba, nisipomkuta kwa shemeji tena muombe Mungu nikukute huko. Haki ya Mungu, hukumu yangu. Tena utanitoa roho, utanitoa roho tena.
Twende mjomba. Twende kwa mjomba kule.
Oh, mtemi, unapoteza mwana kisa mifugo. Siwafata mila baba, unapoteza mwana kisa mifugo. Ai, amtemi, unapoteza mwana kisa mifugo. Elimu bure, unapoteza mwana kisa mifugo. Watoto waende shule, unapoteza mwana kisa mifugo.
Nashukuru Mungu kwamba mimi nimerudi salama, tumezika salama. Kwa lazima mengine maisha yaendelee tu.
Niteba jele umhayo gwenu gwe gwatokeiye ntale sana. Ilisha kunumba welelo giki gwashilile mhola, lazima maisha gendelee. Iki washoka mhola lulu tuze tuchole ikanza lingi tubone amaisha gendelee kinehe.
Yeah, kubwa ni kwamba lazima maisha mengine yaendelee. Yeah, lazima maisha mengine yaendelee. Yeah. Baada ya kufika nikaona nije nikuone ndugu yangu.
Lakini lulu ishitale isho nalikulomba utizaikala ulikumbuka umutwe.
Yeah. Kweli.
Sababu ulu ulikumbuka likuyukupotezea muda afu ayuduma kuchola na mambo gangi.
Jele.
Mayo.
Mwamayu.
Nemiza Mayo.
Emhola.
Hola.
Na mapole ng'wanone.
Ah, gabo sema hayo.
Uncle, good morning.
Morning. How are you?
I am fine. I miss you, Uncle.
Wow. I miss you more, my beautiful girl. But for this time I'm here with you, okay? Yeah, thank you.
Hivi chele nakuwile mara ngapi onelelwe? Nakuwila utizupandikija bupuli mutwe kwa ng'waniki ng'wenuyu.
Temi, unajua muda mwingine huwa una mind vitu ambavyo hata havina maana, havina mantiki. Huyu binti yetu ana akili sana. Kwa hiyo tunalazimika kumwongelesha vitu anavyohisi yeye kwake vitakuwa ni furaha, vitampa faraja. Hatupaswi kumtenga. Sasa vitu vingine mimi naona ukishagusiwa una mind ambavyo hata havina maana.
Sasa ubebe eshile kusaisha kilulu. Ubebe utasomile. Ung'wana wako wasomile. Nekage duhu kakukegije.
Ipi mayo? Kwa hiyo wewe ulibucheki kunena tashidebile Shingereza swali yomba shenishi. Mayo ndina Shingereza shitale shitale nonyombisho mwaniki une ugwaruganga. Nongwe natebile nangwira mayo ndina Shingereza shitale. Ulehaniza na nyombisho rushiro mwakwira haruganga hena hangu.
Wanitogisha gwanone. Hello. Nene nammanila do bana bane mtakaegesha kuyomba.
Ntemi, huyu binti inabidi asome sana. Unatakiwa umsomeshe, ajivunie kwanza kuzaliwa na tajiri wa mang'ombe kama wewe. Ajivunie kutoka kwenye ukoo wa Malimi. Yaani anatakiwa awe na elimu ya juu. Sasa usitake kutengeneza mipaka ya nini afanye, unatakiwa umpeleke shule. Kwenye hili kwa kweli siko upande wako ndugu yangu.
Yaani siku zote jele mimi najua na akili nyingi sana. Lakini kati yo mtu mokulichira uliche ubimpuli.
Dad, you have to send me to school.
Mwanikebe. Ipi ulibone hali ya hewa mwiliki ya wiza sana mwaniki. Usije ukaibadilisha hapa ikaleta mvua sasa hivi. Nilishakwambia mimi Nakutwale kushule ukasome kilu inyapuli yeniyo. Nalikutwala ukasome ng'ombe kwiporu. Siwezi kumpeleka shule huyu, nampeleka akasomee ng'ombe. Atebe kujing'wisha nonga. Yaani umesoma wewe? Wasoma huyu? Yaani sisi tumesoma, twasoma mpaka tazijabuye moto, likaona maandishi mayu. Pako numa ya rupao.
Ūnene ūng'wizūkūlū wane ndūhū atīnga ahakaya, kūshule dūhū kūngī kūtīho. Mulīchola yīngī?
Teddy, hebu nenda kamwambia anti yako aniletee maziwa maana nimeyakumbuka sana sana sana.
Nalikutwala ku ng'ombe ukatime ndama. Kalila kama bere ulibujigige. Ulunasoma ni wajisange ng'ombe jeneji.
Hatujakataa wewe kuwa na ng'ombe. Alafu kitu kingine, acha kuwa unamkaripia mtoto. Acha kabisa. Atakuogopa. Yaani atatengeneza vitu ambavyo akiwa anakuona atakuwa na wasiwasi. Hebu acha kuwa hivyo.
Sasa wifunie kubi na ng'ombe alitakwila wilange kilulu. Ngo wilange busabi.
Kitu kingine ambacho hujui ni kwamba sasa hivi rais wetu ni mwanamke. Sijui unajua hilo. Kwa hiyo
Kashinango nayo limpuli. Karaisi ka Nyerere. Kashina uichanganije.
Hodi. Hodi hapa. Hodi.
Oh, shemeji, karibu sana. Karibu shemeji. Zena. We Zena. Hebu njoo na vitu tumepata wageni. Lete vitu. Shemeji, karibu. Lete vitu. Karibu. Shemeji, karibu.
Zena. Ulikuwa wapi?
Nilikuwa wapi baba wakati umenikuta hapa kwa mjomba?
Ehe. Ulipita wapi wakati unatoka nyumbani kabla hujafika kwa mjomba wako?
Baba, mimi sijapita sehemu yoyote. Nimetoka nyumbani nikaja hapa na chai nimenywa hapa hapa kwa mjomba.
Shemeji, tusalimiane kwanza. Huko mtokako ni kwema?
Bwana shemeji, samahani sana. Yaani huyu mtoto kanichanganya kichwa. Yaani kila anachokizungumza hanielewi kwa lolote.
Yaani mjomba, huyu Zena nimemuona mimi mwenyewe kwa macho yangu kwenye shamba la miti. Wamekaa. Tena kibaya zaidi walivyokaa, sio kama tunavyokaa kistaarabu, wamelaliana hivi. Yaani nimechukia.
Mashimba. Hivyo unanitaka nini lakini?
Kelele! Nitakuvunja vunja. Hii miguu yako naweza nikaivunja vunja. Zena.
Mashimba, unaweza ukaniambia ilikuwa ni muda gani?
Yaani kama sio saa 5 itakuwa ni saa 4 kama na madakika. Mimi nimemuona huyu mtoto ni mnafiki. Wewe Zena, wewe asija wewe uko kwenye miti wewe. Wewe Zena wewe haukuwa kwenye miti wewe.
Kwa hiyo nimefikaje sasa hapa?
Huo muda unaosema, mbona Zena nilikuwa naye nyumbani? Na kaandaa chai tumekunywa naye hapa. Unaniambia saa 4, saa 5.
Mimi siwezi nikamsingizia huyu Zena. Inatakiwa umuheshimu hata baba yako. Muheshimu hata Mungu. Kweli wewe kweli ulikuwa hapa wewe toka asubuhi?
Kwa hiyo wewe ndio umenileta hapa sasa, kama umeniona huko nimefikaje huko?
Dunia hii.
Shemeji, tuweni makini sana na hili swala. Baada ya kujenga tutajikuta tunabomoa. Umenielewa shemeji yangu? Huo muda anaosema Mashimba, Zena nilikuwa naye nyumbani. Sasa haya maneno yanatoka wapi?
Sawa bwana shemeji. Hata kama hakuwa yeye, lakini naomba tusaidiane kwa hili. Tujitahidi kumshauri huyu mtoto akae mbali na hiyo familia, sio nzuri.
Shemeji, kuhusu hilo ondoa shaka. Nitakuwa bega kwa bega na wewe. Tutahakikisha familia yetu inakaa salama.
Bwana shemeji, mimi nikuombe radhi tu kwa sababu nimeingia hapa nyumbani kwako bila utaratibu, naomba unisamehe tu bure. Lakini pia na ile siku mlikokuwa mnanitoa kituo cha polisi kule, nijaribu kukufokea fokea, lakini pia naomba unisamehe, maana nilikuwa ni kihasira tu. Basi naomba unisamehe, wewe ni ndugu yangu tu, nisamehe tu basi.
Kuhusu hilo shemeji usijali. Nitahakikisha familia yako iko salama. Sawa shemeji? Lakini na wewe mara moja moja pango naliacha bwana. Wewe kila siku panga.
Panga halina shida. Panga hili halina tatizo lolote. Tatizo ni huyu hapa.
Zena ni mpole, mtoto hana shida.
Ila vimaneno tu vinavyochochewa hapa ndio shida.
Basi mimi naomba nikuache.
Zena, ujiandaa chakula. Ah, shemeji.
Tayari.
Wewe, hebu njoo.
Ito lyakocha litigwaga bogota eshole hambale esho kwembula olejali mitugo kuliko mwana wako baba. Oh, ntemi baba okupandika makoye okogaya hako dimae. Hizi mila na desturi jikokotwala hale ntemi. Mwinage mwana elimu akokoguna nakobotongi.
Oh, mtemi, unapoteza mwana kisa mifugo. Siwafata mila baba, unapoteza mwana kisa mifugo. Ai, amtemi, unapoteza mwana kisa mifugo. Elimu bure, unapoteza mwana kisa